Kwa mara nyingine tena msanii Zuchu ameweza kuwasha moto kwa Aaliyah mpaka kufikia hatua Aaliyah kuweza kukiri kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz hawapo kwenye mahusiano. Kuna moja ya kitu ambacho Zuchu ameweza kukisema, nitakusikilizisha pia hapa Aaliyah umuone alivyokuwa anaongea na kukiri kwamba yeye na Diamond Platnumz sio wapenzi bali ni mtu na bosi wake. Alafu wewe utakuja kuniachia comment yako hapa kutokana na kile ambacho Zuchu ameweza kukisema, lakini pia Aaliyah kile ambacho ameweza kukiri hapa moja kwa moja kuhusiana na sakata zima ambalo wengi tunalifahamu linaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na Aaliyah. Lakini kabla tujafika mbali zaidi, unaweza kuwa ni mmoja tu ambao ni mara yako ya kwanza kabisa kujoin na mimi kwenye hii channel, lakini point ya msingi, tazama chini ya hii video upande wa kulia hapo chini, ukiliona neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, lakini like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa kitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel na pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote na taarifa za muhimu zaidi kuhusiana na mastaa wako unaowapenda unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa Zuchu, kama ambavyo tunafahamu ni kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa kuna sakata kubwa tu ambalo bila shaka kila mmoja atakuwa anafahamu kilichokuwa kinaendelea. Baada ya pale, moja ya kitu ambacho inasemekana kwamba kimekuja kumpa jeuri ya Zuchu kuweza kukiwasha kwa Aaliyah ni baada ya kile tulichoweza kukiona ile clip ya video ambayo tulikuwa tunaiona kwenye birthday party ya Diamond Platnumz. Zuchu alipata nafasi ya kuwachamba wale ambao walikuwa wanaamini kwamba Diamond ameweza kuachana naye. So akawa anaimba maneno ambayo moja kwa moja yalikuwa ni kama vile kama kawaida yake ambavyo amekuwa akifanya. Anawachamba na kusema kwamba amenichagua mimi ingawaje watu wengi walikuwa wanataka tuachane. So Zuchu alikuwa ametumia ule wimbo ikiwa ni kama ishara tu ya kuweza kufikisha message kwa wale ambao ni kama vile wanamchukia kwa namna ambavyo yeye alikuwa akifikiria. Sasa baada ya hayo yote kuweza kutokea, hatimaye ngoma imekuja kuwa nzito zaidi, lakini tunafahamu upande wa Aaliyah kwanza, yeye alikuwa amekaa kimya, hakuna neno lolote wala comment yote ambayo Aaliyah alikuwa ameiweka kwenye kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu sakata lilikuwa linamhusu yeye pia, ingawa lilikuwa linamhusu Zuchu pia. Lakini ukiachana na hayo pia kuna moja kitu cha kushangaza ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya hapa. Haya yote yanakuja kulinki kwenye tukio moja ambalo Zuchu amekuja kulifanya. Sasa tunafahamu recently Diamond Platnumz alikuwa ameposti kule Instagram posti ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba yeye hajaongeza mwanamke mwingine. Bila shaka hii posti wote tulikuwa tuliiona kwa sababu alikuwa ameiposti na kuweka caption ambayo moja kwa moja inamaanisha kwamba watu wengi wanadhani mimi nimeongeza mke wa pili, lakini hapana, sina ujasiri wa kufanya kitu kama hicho. Siku chache baadaye Diamond Platnumz alikuja akafuta ile caption na kubakisha picha kama picha peke yake, kitu ambacho kiliacha maswali mengi na watu wengi wakaamini kwamba kumbe basi Diamond Platnumz kile alichokuwa anakimaanisha kilikuwa ni sahihi kabisa kwamba mke wa pili kweli anaye. Kwa nini amefuta caption ile hali alikuwa ameiandika? Hili ndilo swali ambalo kila mmoja alikuwa anajiuliza na wengi wakabaki na majibu ya kwamba okay, kwa hakika itakuwa ni kwamba Diamond Platnumz bado yuko na Aaliyah na ili sakata ambalo lilikuwa lina trend juu yake na Aaliyah litakuwa lina ukweli wa 100%. Zuchu baada ya kuwasha moto kwenye ule wimbo ambao alikuwa anaimba siku ile akiwa anachamba watu, pia kuna maneno ambayo amekuja kuyasema ambayo kwa namna moja ama namna nyingine lilikuwa ni onyo kuelekea kwa Aaliyah, kwa sababu huyu ndiye mhusika mkuu ambaye hata Zuchu mwenyewe pia anafahamu kwamba Aaliyah ndiye mbaya wake. Sasa maneno ambayo Zuchu aliweza kuyasema ni kwamba kwa wale wote ambao wanaamini yeye ameweza kuachwa na Diamond Platnumz, taarifa ziwafikie tu kwamba yeye bado yuko sana na hawezi kuachana na mume wake ambaye ameweza kufunga naye ndoa. Ilikuwa ni maneno ambayo Zuchu alikuwa ameongea ikiwa ni kejeli ambayo moja kwa moja taarifa zilikuwa zinaenda kumfikia Aaliyah ambaye ndio aliyekuwa mlengwa mkuu wa hili sakata. Sasa baada ya hayo yote Aaliyah amekuja kufunguka. Amekuja kufunguka katika namna ambayo amemkata Diamond Platnumz kwamba sio mpenzi wake bali ni bosi wake. Kuna clip hapa nataka nikusikilizishe, alafu wewe uweze kumsikiliza Aaliyah kila ambacho ameweza kukisema akiwa anamkataa Diamond Platnumz kwamba yeye kwa namna moja ama namna nyingine wala hata sio mpenzi wake bali huyu ni bosi wake tu, ingawaje ni ngumu sana kwa watu kuweza kuamini kwa namna kama hiyo hapo hivi. Sasa hebu msikilize Aaliyah hapa, alafu mimi nitarudi kwa ajili yako.
Diamond Platnumz ni bosi wangu, sio mpenzi wangu. You know, let's get this straight. He's my boss.
Umenielewa? And I do respect that. Na ningependa watu wote waiheshimu hiyo. Sijui unanielewa? Japo inakuwa ni ngumu. You know? Kwa hiyo hakuna story kama hiyo.
Bila shaka umemsikiliza kila ambacho ameweza kukiongea Aaliyah. So inaonekana hapa ni dhahiri kwamba kuna kitu ambacho tunafichwa ambacho watu wengi walikuwa hawajui, kwa sababu ukiangalia taarifa ziko waziwazi, lakini pia uthibitisho uko waziwazi juu ya mahusiano ya hawa watu wawili. Kinachonishangaza ni majibu ya Zuchu kwamba sidhani kama yeye atakuwa haelewi kile kinachoendelea, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya vinaonyesha wazi wazi kabisa kwamba Zuchu anajua kinachoendelea na ndio maana hivyo vitu ameweza kuvifanya. Kwa mfano, sakata la Zuchu kuweza kumunfollow mama yake na Diamond Platnumz pale Instagram, kumunfollow pia Diamond mwenyewe, kuunfollow watu wengi sana pale Wasafi, ilikuwa imetengeneza taswira moja kwa moja kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho pengine sisi tulikuwa tukijui baina ya hawa watu wawili. Kwa nini Zuchu ameweza kuwa unfollow hawa watu na akambakisha mama yake peke yake? Inaonekana pia kwamba mambo yameenda mbali zaidi kiasi kwamba Zuchu amekasirishwa sana na hiki kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kufanya haya maamuzi. Ikumbukwe pia kwamba Diamond pia ukijaribu kulinki matukio ya hiki ambacho Diamond aliweza kukifanya kwa maana ya kuweza kufuta ile caption kwenye ile posti ambayo yeye alikuwa ameiposti pale Instagram, inaleta pia taswira moja kwa moja kwamba hiki ambacho kimekuwa kikiongelewa mitaani sana sana kuhusiana na Diamond na mke wa pili kimekuwa kina uhalisia moja kwa moja, kwa sababu kama sio kweli, why Diamond ameweza kufuta ile picha ambayo ilikuwa ina, I mean, ile caption ambayo ilikuwa inawapa watu doubt juu ya hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, na pengine alikuwa tayari ni kama vile amethibitisha kwamba yeye kweli hajaongeza mke mwingine, lakini kitendo cha yeye kuweza kufuta ile picha ambayo kufuta ile caption ambayo alikuwa ameipost pale Instagram kiliweka moja kwa moja taswira ya kila mmoja sasa kuweza kuamini kwamba okay, kumbe kila ambacho aliweza kukifanya Diamond kilikuwa ni cha kweli kabisa, na alikuwa anajaribu kukanusha ukweli ambao kila mmoja sasa hivi anaufahamu. Ingawaje mpaka sasa hivi kipengele ni kwamba hakuna response yoyote kutoka kwa Aaliyah ambaye tutafahamu huyu ndio mhusika mkuu kwenye hili sakata. Kwa hiyo tulitegemea pengine angekuja na jibu lolote ama angekuja na reply yoyote kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea, lakini mpaka sasa hivi Aaliyah zaidi ya kumkataa tu Diamond na kusema kwamba huyu ni bosi wake tu, hajaja na response nyingine yoyote kuhusiana na hili sakata. Wewe unaweza kuwa ni mdau wa Diamond Platnumz, unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, mwambie kwa maoni yako unadhani kwamba ukweli ni upi hapa kati ya kinachoendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Je, unadhani kwamba Zuchu hiki ambacho ameweza kukisema kinaweza kikabadilisha chochote kwa maana ya mahusiano ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz, au ndio tuseme kwamba alikuwa anajaribu tu kutafuta namna ya kuweza kuyarudisha mahusiano yake yakae kwenye mstari, lakini ndio hivyo tena imeshindikana? Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki kitu? Naomba utuandikie hapo chini hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, like video na kwenye comment section utachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.